Si njia rahisi kwenda mbinguni.
Aya. Oh, pole dada.
Miba mingi tena sana sana.
Pole dada.
Asante.
Nimemleta moda hospitali hapa analia wakati nimekuletea kwenye gari.
Tena aliniambia ananipeleka bichi, eti ndo bichi.
Bichi ni kuja kujifunza mambo ambayo wenzio wameathirika, unajua namna gani ujiusafiri unaweza kinga au uchangie. Kwa sababu
Nataka kwenda kustarehe kula na bata.
ndio utafika huko sasa.
Kuna andiko katika Biblia ambalo wakati mwingine Daniel alimwambia Nebukadreza akasema katika Danieli 4 mstari wa 14, ndipo Daniel aitwa jina lake Belshaza akashangaa kwa muda na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, Belshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belshaza ambaye ni Daniel akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Kiuhalisia ni kwamba kwa mambo haya yaliyotokea hapa, kama nilivyosema, ni kwamba wamekuja bila shaka wanajiolojia mbalimbali, bila shaka wamekuja wanajiolojia mbalimbali na kusema mengi sana kuhusiana na nini kimetokea hapa. Lakini kwa kuwa pia duniani tumo wanajiolojia wa mbinguni, ni lazima na sisi tufike kwenye maeneo kama haya ili tuweze kujua kwa jiolojia mbinguni pana nini kwenye matukio kama haya. Matukio kama haya yanaweza kusababishwa na vitu viwili vitatu. Aidha, anaweza kawa ni matukio ya kawaida kwa kile kinachosemwa mvua ilinyesha, udongo ulitepeta chini, baadaye ukang'oka. Lakini swala la kwamba udongo utepete ung'oke kutoka mlima ule kule juu kwenda kufika kule chini, kulikuwa na haja mwanadamu afikirie zaidi ya jeuri yake na zaidi ya kiburi chake. Na zaidi ya hayo ni kwamba inawezekana ni laana. Mungu anapolaani, analaani kwa sababu kunakuwa na matendo ya dhuluma yanakuwa yameendelea ndani ya nchi. Lakini kama ni laana, ndiyo andiko hili nililolisoma linalosema basi laana hiyo ingewafikia wale wanaosababisha laana hiyo kuja ndani ya nchi. Ukiangalia nyumba za watu ambao wamejitafuta, wamepambana, wamekutana na kodi za TRA, leseni, kufukuzana na migambo, mwisho wa siku wamejipata kidogo, wameegesha kakipande kidogo, kanakuja kukutwa na madhira kama haya. Maskini wa Mungu, kama ni laana, ni ile ambayo Daniel alimwambia mfalme Nebukadreza kwamba ingeliwapata wale wanaosababisha laana hiyo kuwemo katika jamii hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, basi tukio kama hili kwa jiolojia ya mbinguni ni kwamba hili tukio linaweza likawa linaongea mwisho wa mambo yote duniani. Kiukweli tukio hili kwa namna linavyopigwa picha kwenye mitandao na lilivyo ni tofauti kabisa. Mimi nimejipongeza sana kuja hapa, akina mama ng'ambo kule wanasema kwa kweli kilichoonekana kwenye mitandao na uhalisia wa udongo wenyewe ulivyo hapa ni vitu viwili tofauti. Hili ni jambo kubwa na inawezekana linatabiri mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini kuna jambo la ajabu ambalo Biblia ilitabiri na bila shaka wanadamu wengi watachukulia hivyo. Biblia ilitabiri ya kwamba hakuna janga wala tukio litakalowashtua wanadamu waache uuaji wao, waache uasherati wao, waache ulevi wao, uzinzi wao na kadhalika. Bila shaka mimi nimekuja huku nimekuta wanadamu mbalimbali wamekuja kuangalia, lakini sidhani kama baada ya kutoka huku wanadamu hao watafikiria kuacha ubaya wao. Hebu nikusomee Biblia kidogo Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambapo Biblia itabiri, bila shaka mmeona mafuriko kila mahali ya watu wakifa kwa namna mbalimbali, mvua na mafuriko na maporomoko Hanang na huku sasa Mbeya na maeneo kadha wa kadha ambayo si kawaida duniani, lakini bado Biblia ilitabiri kwamba wanadamu pamoja na hayo yote, si kana kwamba watatubia uovu wao, watatubia uuaji wao, watatubia ubaya wao. Kwa vyovyote vile bado watafikiria kufanya umaraya. Mwingine anasema ngoja nikafanyepo umaraya kama mwisho niokoke. Bila shaka hata mlioko ng'ambo hapo unaweza kusema kwa kweli hapa nimeona ni mwisho wa dunia, lakini yule mpenzi ngoja nikazinipo naye kama mwisho, baadaye nitaokoka. Ngoja nikapige pigo moja la mwisho, baadaye nitaokoka. Hayo yote yalitabiriwa. Nisome katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 9, Ufunuo wa Yohana sura ya 9 hapa, sura ya 9 mstari wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 18 na kuendelea, Biblia inasema theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na kwa moshi huo na kwa kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vya hao malaika. Lakini mstari wa 20 anasema na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu na dhahabu za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena. 21 na mwisho anasema wala hawakuhutubia uasherati wao wala uchawi wao, wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Matukio, muda hautoshi kwa mtakaofuatilia kwenye ibada. Tunaendelea na mahubiri ya siku za mwisho. Tunasoma vitabu mbalimbali na ishara, yakiwemo maporomoko kama haya, yakiwemo matetemeko ya ardhi ambayo yanatokea huku na kule. Wakati nakuja hapa sijui kama hiyo habari wameinukuu sawa sawa, lakini anasema pale Mama Joni kuna kaeneo fulani tu kadogo, jana sijuzi, kametokea na tetemeko, nyumba zimeanguka. Najaribu kuangalia tetemeko gani itokee kwenye kaeneo kadogo kiasi hicho. Lakini pamoja na hayo, matukio kama haya hayaonyeshi dalili ya kwamba wanadamu aidha kama ni laana, Mungu anajaribu kuwashtua, hawaonyeshi kujuta. Kwanza ndo wanajipanga kupiga pigo la mwisho ama kuiumiza jamii kuliko mambo yalivyo. Lakini vyovyote ilivyo, kwa mtini jifunzeni. Kwa hiki kinachoonekana hapa kina jambo kinaishitua dunia, kina jambo kinaiambia dunia. Hii ni moja ya sauti ya Mungu kwa njia ya vitendo ikisema, dunia jiangalie, dunia una mwisho. Kuna mwisho wa kila kitu. Kuna mwisho wa ujanja wa kila unayejiona mjanja. Kuna mwisho wa mtu yoyote unayejiona katili. Kuna mwisho wa yoyote unayejiona Mungu mtu. Uko mwisho. Matukio haya na yaongee kwa mtini, jifunzeni. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Amen.
Amen.
Mungu abariki watu wa Mungu. Bila shaka tujifunze jambo katika haya mambo, sio bure, yana sauti ya Mungu. Asante sana. Waathirika wa maafa haya, nyumba kama hizi ambazo kwa sehemu zinaonekana, bila shaka nyingi zimefukiwa kwenye kifusi hapo, tunawapa pole ya dhati, pole ya dhati kwa hiki kinachokuwa kimewakuta. Daniel anasema haya yangewapata wakuchukiao, e mfalme. Na mimi nasema haya kama ni laana ya Mungu ingeliwapata wale wanaosababisha laana hiyo kuanguka ndani ya nchi hii. Lakini kama hiyo haitoshi, basi tupo.
Watu wengine tunaochukiwa na dunia kwamba hamfai kuwemo duniani kwa sababu ya wema wenu. Wakati mwingine unasema basi Mungu, sisi ndo tungefunikwa ili dunia ifurahi. Lakini inawezekana tukio hili linaashiria mwisho wa dunia, mwisho wa mambo yote.
Haleluya.
Nimesema pamoja na najua kwa kiango kwa mujibu wa Biblia, hata chuka hata kidogo, hata aache maovu yake, hata chuka hata aache maovu yake.
Unajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Piga picha
Najua Bwana ananyosha mapito, ananyosha ili nimjue sana.
kwa hata mambo
Najua yeye, najua yeye, najua yeye anatengeneza kama alivyoweza kutengeneza kwa sababu yangu, hivyo na mimi ameniacha.
kwamba tunapoona hatutakiwi kuwemo duniani kwa sababu ya wema wetu, basi hata tukifukiwa sisi, nadhani dunia itafurahi zaidi, ila kama sivyo, inawezekana hii ni sauti ya Mungu kuambia wanadamu kwamba uko mwisho wa mambo yote, waweza kuja. Kwa hiyo namaliza tena kwa kusema nawapa pole waliokutwa na majanga haya na maumivu haya, na kwa neno la Daniel lile lile asemalo, haya yangeliwapata wale wakuchukiao, e mfalme, wale wanaoweza kusababisha laana hiyo, kama ni laana, lakini kama ni tukio ambalo Mungu tu anaongea. Mimi nimesema na namalizia hapo kwamba tukio hili linavyoshuhudiwa na kuonyeshwa kwenye kamera ni tofauti kabisa na tukio lenyewe lilivyo. Hakuna anayeweza kuja hapa asihisi jambo kwamba Mungu kuna kitu anakifanya, aidha ni laana au ni taarifa anaituma kwa wanadamu kwamba uko mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo sehemu kubwa tusaidie unayeshuti lau ziko nyumba kule mbele unaziona kabisa zimeathirika kule, tunawapa pole sana waathirika. Ziko nyumba bila shaka zimefukiwa hapa. Sasa mnaona nguzo za umeme hizi hapa. Kwa kweli hayana, ni maelezo sio kifani, acha mengine atafafanua Mungu mwenyewe.
Oh, Yesu, nimetupwa kisimani, niko na giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Bwana, nimechafuliwa na wanadamu waovu, ndani nimetupiliwa, waundama wokovu, nashindwa kufarijiwa, nimejawa na makovu. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Hata leo wale waongofu nao wamenisusia, na ndugu masikofu, dhiki imeshaniachia, ni hawana tena hofu, kweupe furahia. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Tunakutegemea wewe, oh Yesu, uwalinde tu wanangu, Hifadhi na roho yangu uone upendo wako, ling'alishe jina